Mtazamaji wa Center Zone Plus TV, mambo vipi? Leo tumetembelea viwanja vya Nane Nane mahali ambapo maonyesho ya Nane Nane yatakuja kufanyika hapa. Leo bwana tumekuja kutembelea moja ya kibanda cha wataalamu wa lishe, wataenda kutuelezea mambo mbalimbali kuhusiana na lishe. Dada, mambo?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Amy Olaiswathi, ni afisa lishe kutoka Long Life Natural Foods almaarufu kama LF Lishe.
Tungependa kufahamu, tumeona kuna bidhaa mbalimbali za lishe. Tungependa kufahamu lenu mmebezi kwa watoto au na watu wazima pia?
LF Lishe ni kampuni au taasisi inayojihusisha na uzalishaji wa unga wa lishe wa makundi yote, tukimaanisha kwa watoto kuanzia umri wa miezi 6, watoto ambao wameshaanza kula, pamoja na watoto wengine wakubwa na watu wazima. Kwa hiyo unga wetu umebezi katika makundi yote na rika zote na hali zote za kiafya.
Tungependa pia kufahamu kwenye product zenu za lishe kirutubisho kikuu ni nini?
Sifa mojawapo na sifa kuu ya unga wetu wa lishe ni uwiano sahihi wa virutubisho. Kwa hiyo hatuna kirutubisho kikuu, ila tunaamini katika mchanganyiko sahihi ambao tunapata uwiano sahihi wa virutubisho vyote. Nikimaanisha katika bidhaa zetu kuna wanga, kuna protini, kuna vitamini, kuna madini na mafuta mazuri. Na hata ukichukua bidhaa zetu unakuta kabisa nyuma kuna sehemu iliyoainisha virutubisho vilivyopo, na utakuta virutubisho vyote vipo katika kiwango sahihi. Ndio.
Tunajua kuna fursa mbalimbali zinatokea, lakini pia ikija kwenye masuala mazima ya maonyesho kama haya kuna faida ambazo atakayetembelea hapa anapata, lakini pia kuna wale ambao walishapata madhara, ambao walishakuwa affected na kutokutumia lishe nzuri kwa watoto pamoja na watu wazima. Ni ushauri gani unapenda kuwapa ili tuweze kuzalisha watoto walio na afya na jamii yenye afya kiujumla?
Kwanza kabisa naamini ndiyo kuna madhara ya kutohakikisha lishe sahihi kwa muhusika kwa wakati sahihi. Na kitu ambacho napenda kuwashauri hasa kwa upande wa watu wenye watoto ni kuhakikisha kwamba wanaanza kuwapa watoto chakula wakiwa na umri wa miezi 6, lakini pia na uchaguzi wa vyakula, wapate ushauri wa wataalam, hasa wanapoenda kliniki. Kuna wataalamu wa lishe, kuna madaktari, kuna manesi wanawaelekeza, na wasijikute wanaishi katika myth au zile dhana potofu za kijamii, ili kuhakikisha lishe ya watoto wetu, kizazi kijacho, pamoja na lishe ya jamii nzima inakuwa salama.
Swali la kichokozi, ikitokea umeambiwa uchague ugonjwa mmoja unaosababishwa na kutokutumia lishe.
Mi naweza kusema magonjwa yasiyoambukiza kwa ujumla, unene uliokithiri, kisukari, presha, moyo, ni yote haya yanasababishwa na lishe duni, na yote haya yanaweza kurekebishika na lishe sahihi. Bado hawajachelewa, bado wana nafasi. Lakini pia kwa ambao hawajapata magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, ambayo yamekuwa janga la taifa na la dunia nzima, nipende tu kusisitiza kwamba lishe sahihi na mtindo sahihi wa maisha unaweza kutuepusha na hatari hii.
Tunaona kwenye jamii yetu kumekuwa na swala zima la vitambi. Siku hizi mtoto, mtu mzima, wote wana vitambi. Unafikiri vitambi vinasababishwa na kutokutumia lishe au kuna sababu zingine zinazopelekea mtu kutoka na kitambi? Na ni nini kinaweza kumsaidia kuweza kuepukana na kitambi?
Kweli changamoto hiyo imekuwa kubwa sana katika jamii zetu, sio tu kwa watoto, hata kwa watu wazima. Na kitambi kimekuwa changamoto hata kwa wale ambao wanasema wanaandaa lishe, lakini bado unamkuta mtoto yuko vizuri ila kitambi kiko mbele, au mtu mzima kitambi kiko mbele. Hiyo yote ni kwa sababu ya lishe duni. Maana yake ni kwamba anakuwa anapata vyakula lakini hapati katika uwiano sahihi. Anajikuta labda kwa mfano mtu anatengeneza lishe nyumbani, labda unga wa lishe, lakini hazingatii uwiano sahihi wa virutubisho na mchanganyiko sahihi kutoka kwenye vyakula Katika makundi mbalimbali. Anajikuta anazidisha mchele, mara mahindi, mara ulezi, mara nini, anasahau kuhakikisha uwiano sahihi wa virutubisho. Kwa hiyo changamoto kubwa ya vitambi ni kuhakikisha kujaza vyakula vya wanga na kusahau vyakula vingine kutoka katika madini ambavyo vinatusaidia kupata madini, protini, mafuta mazuri na wanga ambao ni mzuri. Wanga ambao ni mzuri ni wanga tata ambao haujakobolewa, ambao ni mzima. Kwa hiyo naamini tukirekebisha katika uwiano wa vyakula vyetu na machaguzi ya vyakula vyetu, tukajaribu kuhakikisha tunapata vyakula ambavyo vitatupatia virutubisho vyote na sio wanga pekee, itatusaidia kuepuka hili janga la vitambi. Hata wamama wakimwona mtoto wako ana kitambi sana, jua kwamba kuna kitu hakipo sawa katika lishe yake na kuna namna ya kurekebisha. Bado lishe bado ndio utatuzi.
Kwenye maonyesho haya Nane Nane mmekuja na bidhaa gani na mwananchi atakayetembelea hapa atapata faida gani kiujumla?
Asante. Katika maonyesho haya Nane Nane tumekuja na unga wa lishe, wa uji na wa ugali. Kuna wa uji ambao unakuwa ni kwa watoto kuanzia umri wa miezi 6 na kuendelea pamoja na watu wazima. Na hizi lishe ni tofauti tofauti kulingana na mahitaji ya muhusika, umri na hali yake ya kiafya. Kwa hiyo hata kwa wale ambao wanataka kupunguza uzito upo unga kwa ajili yao, wana mazoezi upo kwa ajili yao, lakini kuna watu wanaotaka kuongeza uzito, kuna lishe ya watoto au watu ambao hawana hamu ya kula, kuna lishe ya wajawazito, kuna lishe ya wazee. Kwa hiyo zipo bidhaa tofauti tofauti kulingana na jamii tulionayo. Watu wako tofauti na bidhaa zipo tofauti. Pia kuna wa ugali dona lishe ambayo yenyewe inakuwa na mahindi lishe, mtama na muhogo. Ni unga mzuri sana kwa matumizi ya ugali. Lakini pia faida ambayo atapata mtu mhusika au mwananchi atakayetembelea banda letu, kwanza kuna uji wa kuonja. Uji wa kuonja ni bure ambao unamsaidia yeye mtu ambaye haufahamu kuhusu LF lishe akaisikia ladha ya LF lishe tofauti na faida zingine, lakini pia atapata ladha kamili ya LF lishe. Lakini faida nyingine atapata ushauri. Mimi hapa ni mtaalamu wa lishe. Kuna watu wanakuja na maswali mbalimbali, changamoto walizokuwa wanakutana nazo, basi watapata ushauri binafsi. Sio lazima wawe wa bidhaa zetu, ila walishe kwa ujumla kulingana na hali yao ya kiafya. Pia kuna peperushi ambavyo tunatoa ambavyo vinaeleza jinsi ya kutatua changamoto mbalimbali wazazi na walezi wanazokutana nazo wakati wa kuwahudumia watoto wao. Kwa mfano, kipeperushi hichi hapa kinaeleza njia rahisi zinazoweza kumhamasisha mtoto kula, mtoto ambaye anasumbua kula, akisoma hichi kipeperushi kinamsaidia. Lakini pia kuna kipeperushi hichi kingine cha namna ya kuboresha uji wa mtoto ili mtoto asizoee sasa kila siku nampa uji huu akaukinai. Hapana, kipeperushi hichi kunacho ambacho kitaeleza nini uongeze lini na wakati gani ili mtoto wako asikinai chakula hiko na akakiona ni kipya na kukipenda zaidi. Kwa hiyo kuna faida nyingi.